Hit them up with this one.
Huenda bado rapper Soulja Boy akawa na kisirani juu ya kuondolewa kwenye album ya Donda ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 2021 mwezi Agosti, toka kwenye album hiyo ya Kanye West, kwenye single ambayo alitoka kuhusu inaitwa Remote Control. Na kupitia interview ambayo Kanye West alifanywa na Drink Champs on Revolt TV, alisema kwamba hakuvutiwa na verse za Soulja Boy na hivyo akaamua kuzitoa, lakini alisema pia Soulja Boy ni msanii ambaye ni future, akimaanisha atakuwa ni mkubwa kwa baadaye kwenye game ya rap. Haikuishia hapo pia, licha ya Soulja Boy mwenyewe kuonyesha kutokufurahishwa na kile kitendo mpaka kufikia hatua ya kuivujisha verse ambayo alihusu kwenye Remote Control single ambayo ilikuwa ikipatikana kwenye album hiyo ya Donda. Kuna kipindi alikuwa akimwattack, na katika hicho kipindi ndicho ambacho Kim Kardashian na Kanye West stories za kuachana kwao zilikuwa ni kubwa sana. Sasa akaanza kumfollow Kim Kardashian upande wa Twitter na kuanza kuonyesha kama kumtamani, yote ya yote tu ni kama kuonesha jealous kwa Kanye West, ambaye naye pia kwa baadaye akaamua kuonesha kama kureconcile. Kuna chats ambazo Soulja Boy alizivujisha ama aliziacha wazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa na bonga na Kanye West, na Kanye West kumwambia kwamba samahani sana, it's all about love, licha kwamba nilizifuta verse zako, lakini na appreciate kile ambacho unakifanya. Na Soulja Boy pia akaamua kama kukubali akisema kwamba asante kama umeweza kulitambua hilo na kila kitu kimekaa sawa, kimekaa bapa, kimekaa zapa. Sasa siku ya jana Soulja Boy alikuwa live kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kuna hili ambalo amelifanya ambalo pia bado linaonyesha labda huenda yeye pamoja na Kanye West hapo sawa, ama bado anaonekana kutokufurahishwa na kile kitendo cha rapa huyo kumuondoa kwenye album ya Donda. Alipokuwa live kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Soulja Boy amesikika akisema kwamba anamuita Kanye West, amka, aliyekuwa mke wako amechukuliwa na Pete Davidson. Utafanya nini sasa? Utaendelea kuwa unatupostia memes za Marvel pamoja na Capcom? Akawa kama anauliza, au itakubidi tu ukubaliane na hali? Hapa alikuwa anatumia maneno makali kidogo huyo Soulja Boy. Hiki ndicho ambacho umestahili kukipata. Ulikuwa unajaribu kucheza na mimi, eh? Unanijua vizuri, lakini mimi ni Big Draco. Naona kwa sasa umekuwa kama mwigizaji wa hoollywood, unajifanya kulialia kisa mapenzi. Oh, nisaidieni, nisaidieni, kisha akamemtukana. So hiki ni kitendo ambacho kwa sasa kimeweza kuwashangaza watu wengi sana. Ni kwa nini Soulja Boy bado ana mind sana Kanye West, na huenda kuna kitu kingine kipo behind, licha ya yale ambayo tulikuwa tunayafahamu tu ya kwamba kumuondoa kwenye album ya Donda, na kama ambavyo nilikwambia, yeye ilikuwa sio mara ya kwanza kwa Kanye West kufuta verse za Soulja Boy, kwani kuna moja kazi pia way back takriban miaka 5-6 iliyopita alimuondoa. So tutaona reaction ya Kanye West, kwani kwa sasa tumeona mtu yoyote ambaye amekuwa akijaribu kumzingua Kanye pia mwachi hivi hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ana react. Get ready for some magic. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.
Kanye, wake up. Skeet got your. What you gonna do? Is you gonna keep posting memes of Marvel versus Capcom? Or you gonna lay the smackdown, lame man? Tried to play me. Nigga, you know who the f is? I'm Big Draco. Now you running around Hollywood crying like a... Oh, help me. Kanye.